Mwingine usilaumu, kwa nini wakati nimeokoka haya yametokea? Kuna watu wakati mwingine wanawaza vibaya juu ya Mungu, anaweza akamchukia Mungu. Kama nimeokoka, Mungu ameniokoa, kwa nini haya yanatokea? Sikiliza nikwambie, kama kuna mahali Mungu anataka kufanya kitu na wewe unafanya uzembe, Mungu anatumia njia mbalimbali ili utimize kusudi lake. Haleluya! Wote wa Kristo lazima mlengwa na kipaumbele zihubiriwa habari za Yesu. Yesu ni nani juu ya ulimwengu huu, sio vitu vingine. Haleluya! Hii ndio inanipa shida.
Amen.
Unashangaa mkutano mkubwa, watu wamejaa, wanaaminiwa vitu, wanaweka imani kwenye vitu mpaka wanaamini vile vitu kama Mungu. Haleluya. Unakuta mama ameweka mafuta ya upako kwenye kabegi kake, akipata shida haombi, imani yake ni kwenye mafuta ya upako. Wewe umepotea. Tunaye mmoja tu, Yesu Kristo peke yake. Huyo ukimbeba akakaa moyoni mwako, uko salama. Vinginevyo wewe ni sawa na mtu ambaye anakwenda kwa mganga wa kienyeji anapewa ndumba. Haleluya, haleluya! Lazima Yesu ahubiriwe na watu wampe Yesu maisha yao, wasipewe watu vitu badala ya Yesu. Haleluya! Hiki ndicho ninachosikia uchungu kila ninaposimama kuhubiri, kwamba kwanza biashara wanafanya biashara ndani ya hekalu lake. Akachukua kikoto akaingia ndani ya jengo la Mungu, nyumba ya Mungu, akapiga wafanya biashara, akapindua meza zao, akasema, kwa nini mmeifanya nyumba ya baba yangu ambayo ni nyumba ya sala, nini mmefanya pango la wanyang'anyi? Leo biashara zinafanyika makanisani. Ole wa kizazi hiki, nani atatuokoa? Yesu aingilie kati, aponye taifa letu, aponye kanisa lake. Sikiliza nikwambie, changamka, ufalme wa Mungu umekaribia. Usipomshika Yesu, dunia inabadilika. Mwana wa Adamu karibu anarudi, na yote aliyotabiri yanakwenda kutokea. Na ndiyo maana kabla Yesu hajaja, Yesu anasema injili ya ufalme wake, habari za ufalme wake zitahubiriwa kila mahali, zitahubiriwa kila taifa, watu wasikie kuwa ushuhuda, hata wasipookoka, lakini washuhudiwe kwamba Yesu ni Bwana, kwamba Yesu ni Mwokozi. Waamue wenyewe kukataa kuokoka. Ndio maana tuko hapa tunakuhubiria wewe ambao bado hujaokoka. Unaweza kuamua leo kumpa Yesu maisha yako au kukataa, lakini sisi tutakuwa tuna deni, maana tumetimiza agizo la Yesu. Ndio maana tuko hapa kukuelewesha Yesu ni Mwokozi wako. Hata kama unamkataa bado anakuokoa, anakuokoa na ajali. Unapanda magari, wenzako wanapata ajali wanakufa, wewe unalindwa. Ni kwa sababu ya huyu mtu tunayemsema, maana dunia yote iko mikononi mwake na wanadamu wote wako mikononi mwake. Huwezi kumkataa, yeye ndiye mkuu wa uzima. Uzima ulionao ni wake mwenyewe. Haleluya! Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Yes.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Enyi watu wa VETA, enyi watu wa Mbeya, lisikie neno la Bwana ambalo tumeleta jioni ya leo kwako wewe ambaye bado hujaokoka. Una shida gani wewe? Unafanya moyo wako kuwa mgumu wakati Yesu alikufa kwa ajili yako wewe. Haleluya! Simama hapo ulipo, nami niombe kwa ajili ya mkono huo.
Bwana kabariki maisha yako. Hebu funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, sante Mungu wa mbinguni, wewe uliyenipa neema ya kusimama saa nzima niseme neno lako kwa watu wako. Ubarikiwe mfalme wa wafalme, Mungu wetu unayetupenda, wewe unayejali maisha yetu. Wabariki watu wako hawa Bwana, wamekwepo kwenye viwanja vya mkutano, wamekaa mpaka mwisho, wanakuheshimu Mungu. Naomba Baba kabariki hata familia zao Baba, ukazitunze. Neema yako Kristo ikawe juu ya watu wako katika jina la Yesu. Kila aliyekanyaga kwenye viwanja hivi, hata kama shetani aliandaa mambo mabaya, amuru kwa jina la Yesu aliye hai, zisiwe juu ya watu hawa, bali damu yako Yesu ikapate kuwafunika. Walindwe usiku na mchana, walindwe watokapo, walindwe waingiapo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Robo sakata paria masakataka osarabakuri meseka. Ukiwa umefunika macho yako hivyo hivyo, naomba nikuombee ili Mungu wako aweze kukuokoa. Yamkini ni wewe unatafutwa, ndio maana tuko kwenye viwanja hivi. Inua mkono wako nikuombee wewe ambao hujaokoka. Naomba wahudumu saidie mtu mmoja pale amenyosha mkono wake. Naomba na wewe ambao umeshusha, lakini moyoni mwako hujampa Yesu maisha yako, hujaokoka, naomba nyosha mkono wako, ungana na yule dada na wewe pita mbele. Kwa wewe Yesu alikufa kwa ajili yako. Kwa nini uendelee na maisha hayo, maisha ya dhambi, maisha ya kumchukiza Mungu, wakati leo Mungu anaweza akakusamehe akakufanya kuwa mtoto wake? Hebu pita mbele na kusubiri mwingine ambao bado hujapita, hujaokoka. Yamkini unaingia hata kanisani.